Zungumze kwanza kuhusiana na mchezo wa leo, umeuonaje na amepoteza mchezo?
Tunashukuru Mungu tumemaliza mchezo salama bila mmoja wetu kuumia. Tunamshukuru Mungu.
Ugumu ulikuwa wapi leo?
Kwani si uliona mechi ilivyokuwa? Kilichotokea ndio kimetokea. Baada ya kufanya makosa tuliyofanya wakatuadhibu, mechi imeisha.
Kadi nyekundu labda pengine ndio imewafanya umepoteza mchezo leo.
Kabla kadi nyekundu tulikuwa tayari tushafungwa. Kwa hiyo ile kadi nyekundu sidhani kama ilikuwa ni sababu mojawapo ya kupoteza, kwa sababu toka baada ya kadi nyekundu hatukufungwa tena goli. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ni makosa yetu tu kidogo yametugharimu. Baada ya kurudi kwenye ule utaratibu wetu kama tunavyochezaga, umeona hatukufungwa tena.
Kipindi cha pili mmeingia kwa nguvu na mkionekana kudominate zaidi. Mwalimu aliwaambia nini?
Yaani so kwa nguvu, ule ndo utamaduni wetu. Ukiangalia mechi zetu nyingi tukiwa tunacheza, ukiona tumefungwa basi jua tumetoka kwenye ile utaratibu wa mwalimu ambao mara nyingi huwa anatuelekezaga. Lakini tukirudi kwenye ule utaratibu wake wa kutembeza boli, mara nyingi tunakuwa vizuri.
Mnazionaje mbio za ligi kuu?
Mbio ngumu kwa sababu kila timu imejipanga na sisi tumejipanga pia kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Mnafuata na mnaelekea wapi sasa hivi?
Tunaenda Dodoma.
Mnawaangaliaje wapinzani wenu?
Tutawaangalia kwa jinsi ambavyo mwalimu yeye atatuandaa kwenye kiwanja cha mazoezi ili kwenda kukabiliana nao, ndio tunacho.
Asante sana.
Asante.
Shukrani.